Hello, karibu tena LusaElimu. Leo tumekuandalia video nyingine ya jinsi ya kutumia application yetu mpya ya Past Paper inayoitwa LusaElimu App. Hivyo usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa kwanza endapo tutaupload video nyingine zenye mafunzo mbalimbali ya huduma kutoka LusaElimu. Kwa wale ambao tayari wamesha download application ya LusaElimu, basi wanaweza kufuata video hii mwanzo hadi mwisho, na kwa wale wageni pia, ili kuweza kujua ni namna gani unaweza kuitumia application yetu ya LusaElimu. Kama tunavyoona katika screen hapa, tuko katika homepage ya application yetu ya LusaElimu, ambapo tunaona kwa juu imeandika Past Papers, na unavyoona hapo kwamba chini kuna button ya load more, lakini hapo imesetiwa kwamba ziweze kuonekana post ama page 4, sorry ni 6, kama tunavyoona katika screen ziko 6. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza load more ili kuweza kuangalia nyingine, lakini kama utakuwa kwa makini utaona kwamba posti hizi zimechanganyika, maanake kuna form 4, kuna form 2, kuna form 6 hapa hapa na form 3 imechanganyika. Sasa je, kadri tutakavyokuwa tuna post zile new posts zitakuwa zinakuwa juu na hizi ambazo za zamani zitakuwa zinashuka chini. Kwa kama tunavyoona tuki load more zitazidi kuelekea chini. Je, utafanyaje ili kuweza kupata mitihani ya form 4 peke yake, form 1 peke yake, form 2 na form 3 mpaka form 6 peke yake bila kuchanganyika kama tunavyoona? Sasa hapo tunaona mshale unatuelekeza kwamba wapi pa kwenda. Utakwenda kubonyeza katika hizo alama za vidoti vitatu. Baada ya hapo utakutana na machaguzi. Utaamua sasa wewe unataka chaguo lipi. Kama unataka mitihani ya form 4 utabonyeza hapo kulipoandikwa form 4. Baada ya hapo utafunguka ukurasa wa mitihani ya form 4 peke yake kama tunavyoona. Kwa hiyo kama ushaitumia hiyo mitihani ya mwanzo 6, basi unaweza ukabonyeza tena load more ili kuweza kufungua mitihani mingine. Kwa hiyo baada ya kufungua mitihani ya form 4, basi unaweza ukachagua ni wapi ambapo wewe unataka kwenda kuangalia past paper zake. Mfano tunataka kuangalia Pre-Mock kutoka Kasulu, tutabonyeza, itafunguka peji ambayo ina mitihani wa masomo yote ya Kasulu Pre-Mock. Kwa hiyo mfano tunataka kudownload mtihani wa mathematics, tutabonyeza mathematics kama tunavyoona hapo, itafunguka mtihani ambao unaweza kupreview ama kusoma online. Lakini pia kama utataka kudownload utagusa hii alama hapa ili kuweza kudownload mtihani.